Hapo mpaka afungue.
Umewapa wangapi?
Leo walikuwa hao wanne tu.
Watu wanne. Umeandika kwenye daftari liko wapi?
Naam.
Daftari ulipoandika wapi?
Wale hawajaandika.
Leseni uliopewa ni ya nini? Kwa nini umegeuza dangulo? Kwa nini sasa hamfuati utaratibu wa kuwapangishia watu? Tafsiri yake ni nini? Makahaba wote kwa nini wanakimbilia hapa?
Hawajakimbia au
Kwa nini hautupi ushirikiano? Twende wewe, njoo, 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 njoo. Mchukue na huyo mnunuaji na mnunuliwa wote. Umeingia saa ngapi?
Muda hii kama saa 2.
Kwa nini unafanya hii biashara na sisi tumekataza?
Hapana, mimi nimekuja na mtu wangu tu.
Usitufanye sisi wajinga. Haya, twendeni. Wachukueni hapa. Kuna vitu vyako? Ngoja, kuna vitu vyako? Haya, kabla ni meneja naye kabidhi funguo tena. Mlinzi wa hapa ni nani? Yuko hapo. Mlinzi wa hapa ni nani? Tukae chini. Habari ya kurudi tutakutandika. Hapo hapo chini. Vipi? Chukua huyo akae pale.
Unafanyaje?
Sogea pale, sogea pale. Sogea pale, ungekuwa na watoto usingefanya biashara ya ukahaba. Hapana. Meneja njoo hapa. Tumetoa taarifa kwa kipindi cha wiki zote mbili kwamba wilaya yetu ya Ubungo tumepiga marufuku biashara zote za ukahaba, lakini mkazani kwamba tumeanza kwa nguvu ya soda. Kama mnavyoona, watu wanafikiri kwamba tunakamata wanaonunuliwa tu, hata wanaonunua pia tunawakamata. Tafsiri yake ni kwamba makakapoa na madadapoa wote hawana nafasi katika wilaya yetu ya Ubungo. Na tunaomba sana wale wote wanaofanya biashara hizi warudi wakafanye shughuli zingine za kujipatia riziki za halali. Kwa hiyo leo mmeona hawa na wengine wako kwenye gari. Tunaendelea na maeneo yote ya wilaya ya Ubungo mpaka tuhakikishe biashara ya ukahaba kwa maana ya madadapoa, makakapoa, wasagaji na mashoga wote hawana nafasi katika jamii yetu ya wilaya ya Ubungo. Na niwaombe sana hawa OCD wafikishwe kituoni, lakini baada ya sikukuu hizi sheria ifuate mkondo wake. Hawa wote watuhumiwa wa biashara hii ya ukahaba, na kwa kuwa wamekutwa katika maeneo ya kujiuza kwenye biashara yetu, kwenye mitaa yetu, kwenye barabara zetu na kwenye jamii yetu, hawa wapelekwe mahakamani na mahakama ikafanye kazi yake ya kutafsiri sheria. Na nielekeze operation hii iwe endelevu maeneo yote, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, maafisa tarafa na viongozi wote, mabaraza ya maendeleo ya kata, polisi kata, serikali za mitaa na wengine wote. Mimi nawaonyesha mfano, wajibu wa kupambana na ukahaba ni wajibu wetu sote. Kwa hiyo tutafunga hili dangulo mpaka pale mmiliki atakapojitokeza, atakapoleta leseni zake za biashara, atapotuletea vitabu vyake na vikaonekana kwa nini anafanya biashara ya ukahaba badala ya kufanya biashara ya nyumba ya wageni. Na maeneo mengine ambayo yanaleta makahaba zikiwepo baa, tutazifunga muda huu. Tutafunga baa zote zilizowaruhusu wakae katika maeneo yao, lakini tutafunga pia na klabu zote zinazowapa nafasi mashoga, makahaba, machangudoa, madadapoa na makakapoa mpaka pale watakapokuja katika ofisi ya mkuu wa wilaya siku ya Jumanne. Na hili ni maelekezo, na wote ambao wamewakomodeti hawa makahaba, makakapoa na machangudoa wachukuliwe hatua za kisheria. Kwa hiyo naelekeza kuanzia muda huu hapa pafungwe hili dangulo.
Haiwezekani ukaomba leseni ya kupangisha, ukaomba leseni ya kufanya biashara ya kulaza wageni kama nyumba ya wageni, ukaigeuza ikawa ni dangulo la madada poa na makaka poa kujiuzia katika wilaya yetu ya Ubungo. Jambo hili nalikemea na niseme, dada zangu, serikali hii ni sikivu, itafanya kazi ya kuwasaidia kisaikolojia, lakini ya kuwajengea uwezo ili mrudi katika majukumu yenu, muende mkafanye kazi za kujiingizia kipato bila kuathiri maadili, bila kuathiri sheria za nchi. Kwa hiyo wote ambao mmechukuliwa hapa hamtotoka mpaka mpelekwe mahakamani, kwa sababu tumekuwa tukiwaachia wanarudi, wanapewa dhamana, wanatoka. Hawa wapelekwe mahakamani. Jumatatu ni Idi, watatoka Jumanne, na Jumanne ndo wanapelekwa mahakamani, na hakuna kucompromise kwenye eneo hili. Baada ya kusema haya, hatua zichukuliwe. Mlete, mlete, mlete. Leseni uliopewa wewe ni ya kuuza vinywaji, kuuza chakula, lakini hata kurusha matangazo hayo kwa maana ya mziki. Kinachoendelea hapa mbele ya biashara yako ni kinyume na sheria za nchi, na nimetangaza mkuu wa wilaya kwamba ni marufuku kwa mabaa yote, night club zote kuwahifadhi malaya katika maeneo yao ya mbele. Lakini kinyume chake bado nyinyi mnaendelea kufanya hii shughuli hapa, jambo ambalo mnao watu hawa, watu wa security wanashindwaje kuwaondoa watu katika maeneo yenu? Yaani nyinyi kinachowafanya mshindwe kuwadhibiti hapa ni nini? Kwa hiyo hii ni kukiuka agizo la mkuu wa wilaya la kwamba anakataza machangudoa kupewa hifadhi katika baadhi ya baa na night club kama hizi. Heshima ya hii eneo lako hapa ni kubwa kuliko hao watu mnaoendelea kuwaeka hapa. Mmetengeneza jina lenu kwa miaka mingi. Msiruhusu mtu mjinga ambaye haji kuongeza chochote katika baa yako kufanya biashara hapa ambayo itakuharibia wewe biashara yako. Unalipa kodi, una leseni, una kila kitu ambacho kinakuruhusu ufanye biashara hapa. Yaani wewe kwa nini uone kwamba kuna sababu gani ya kuendelea kuwa entertain makahaba wanaokaa katika eneo hili? Sasa kwa leo, kwa sababu mmekiuka maelekezo niliyoyatoa, leo utafunga, kesho fuata utaratibu huu ninaouelekeza. Sawa bwana?
Sawa mheshimiwa.
Na wenzenu wa maeneo jirani, tukitoka hapa hata zile baa ambazo wameweka pale wote wafunge pale. Wale wanaoweka nguo, kuna watu wanapokea makahaba wanahifadhi nguo zao, wale wote wafunge. Hatuwezi kuruhusu biashara ya ukahaba ikaendelea hapa. Kimsingi tunaendelea na operation ya kutokomeza biashara ya ukahaba kwenye wilaya ya Ubungo, na ndo sababu kwa nini tuko hapa. Tulianza Manzese, maeneo ya uwanja wa Fisi. Operation hii ni endelevu katika viunga vyote vya wilaya ya Ubungo. Tumekwenda Riverside mpaka External, na leo tumeendelea hapa Sinza katika maeneo ya Meeda, Kitambaa Cheupe, lakini na magesti yote ya PR na maeneo mengine. Operation ya leo ilikuwa ni serious operation ya kuhakikisha tunakamata madada poa na makaka poa, wanaonunua na wanaonunuliwa katika wilaya yetu katika maeneo haya. Tumekamata watuhumiwa wa biashara ya ukahaba 30 kwa maana ya wanaume watano na wanawake tumekamata 24, tumekamata 25, na wote hawa wamekutwa katika maeneo ambayo yanatumika kwa ajili ya kujiuza, na kimsingi maeneo walioyakutwa wengine tumewakuta kwenye madangulo, kwa tafsiri ya nyumba za wageni zilizogeuzwa kuwa madangulo. Mtu analipia shilingi 10,000 kwa siku, yeye anaenda kulala na watu zaidi ya watano mpaka sita. Kwa hiyo tumezifungia pia baadhi ya gesti ambazo pia zimetumika kama sehemu ya madangulo, lakini pia tumewaelekeza wamiliki wa hii baa kwa siku ya leo lazima wafunge kwa sababu wamewaaccommodate malaya takriban zaidi ya 7, 8, 9, 10 wametoka hapa. Na sisi tunachokikataa ni watu kusimama na kufanya biashara ya kujiuza katika maeneo ambayo wao wameomba leseni ya kufanya biashara Ya kuuza vinywaji, ya kuuza chakula, wameomba biashara ya kurusha matangazo kwa maana ya mziki, lakini shughuli inayofanyika hapa ni tofauti na kitu ambacho kinaendelea. Nitoe rai na nitoe wito kwa wakazi wote wa wilaya ya Ubungo, waunge jitihada hizi za kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja kutokomeza biashara ya ukahaba. Tunachokilenga hapa ni kulinda maadili yetu, kulinda desturi, mila, ada na tamaduni zetu kama Watanzania. Hatutaki kuona tunavunja sheria, lakini pia tunavunja maadili yetu. Sheria za nchi haziruhusu biashara ya umalaya, biashara ya ukahaba, lakini pia imani zetu za kiroho hazituruhusu hiki kinachoendelea. Kumekuwa na mporomoko mkubwa wa maadili. Matendo haya yamekuwa mengi, watu wanabakwa, watu wanalawitiwa na shughuli mbalimbali zinazofanyika za kinyume na maadili. Kwa hiyo kilichofanyika kitaendelea kufanyika na maeneo mengine yote. Kwa hiyo wenye baa na waelekeza waache kuwapokea watu wanaofanya biashara ya kujiuza, madada poa na makaka poa. Lakini pia nawaelekeza watu wenye gesti wasizigeuze gesti zao kuwa madanguro. Hiyo ndo mambo ya msingi ambayo natoa maelekezo kwa wafanyabiashara wa gesti, nyumba za kulala wageni pamoja na baa, night club ambazo ziko kwenye wilaya yetu, wote waache. Lakini ni maelekezo pia kwa watendaji wa kata na mitaa kuendelea kufanya operation hii. Operation hii sio ya mtu mmoja, inatakiwa iendelee kila siku ya Mungu mpaka biashara ya ukahaba itakapokoma. Waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, polisi kata na watu wote waendelee kufanya kazi hii na wahakikishe wanaifanya kazi hii kwa umakini mkubwa na kuongeza.